Kwa sababu sijui ni, lakini mwisho wa siku mimi labda niongee jambo moja. Unajua muda mwingine unavyopigana na mpinzani, ukiona mpinzani yupo chini usimpige, achana naye tu, sababu unaweza ukamuumiza ukamuua. Sasa ilipofikia Simba wapo chini, Yanga wanazidi kushusha mingumi, umeelewa? Simba anagaragara, wao wanapiga tu, Engineer Hersi anapiga, anavunja. Kwa hiyo mimi nimwambie tu Engineer Hersi kwamba emu apumzike. Yaani emu apumzike kidogo. Yaani of course yeye ni binadamu, anatakiwa aangalie upande wa pili. Kama Simba viongozi wao wameshindwa kuwapa furaha mashabiki wao, yeye kama binadamu aangalie namna gani mamillions ya mashabiki wa Simba nao wanahitaji kupata furaha. At least awaachie hata mwaka mmoja. Kama ameona wale ule competition yake baina yake na viongozi wa Simba imekuwa kubwa na hawezi kuendana na ile kasi, awaachie tu at least mwaka au miaka miwili, then baada hapo aje arudi tena. Ni kama fair play kwamba ushaona mtu upo chini, unamnyanyua, unampa maji kidogo, una nini, afu unamzibua tena. Sasa yeye unazibua tu, unazibua tu, sasa utakuja umuue bondia wa watu alafu kwa hiyo sasa huku kuna mambo kama hayo kwamba yeye kwa sababu viongozi wa Simba ni wale wale, wa Yanga ni wale wale, itakuwa kwangu vigumu kuamini kwamba viongozi wale wale wanaweza wakaja na akili mpya kumshinda kiongozi ambaye amesha prove kuwashinda akili zaidi ya misimu minne. Kwangu inakuwa ngumu sana kuamini hivyo, lakini all in all mimi nampongeza, lakini namuomba apunguze dozi, imekuwa kali.
Naomba nikae nikiwa nazungumza haya maneno. Heavyweight alipofika pamekuwa ni pazito. Kwa niaba ya wanasimba amewaombea kwa Engineer Hersi Said kwamba waache msimu mmoja wapumue, maana wakihema kidogo wanapigwa kwenye kichwa. Asalamu alaykum.